Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine wanadamu kuna mambo ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya dunia, tena wengine wakayafanya mambo haya kwa ufahari na kwa sifa, wakidhani kwamba wanavyofanya ni sahihi. Kumbe mambo haya wanayoyafanya ikawa ni sababu ya kuangamia kwao katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha stahallat ummati khamsu, ikiwa watayahalalisha umati wangu mambo ya aina tano, haya mambo watayahalalisha, watayafanya ni mambo ya kawaida tu, fa alaihim dimar, basi ni juu yao maangamivu. Wajue kwamba kwa kufanya hilo watapata maangamivu. Idha dhahara fihim talauni, ikifikia mahali wakidhihirisha kulaaniana. Na hili ni jambo limekuwa la kawaida sana, wazazi kuwalani watoto wao, mume kumlani mke wake, mke kumlani mume wake, mtu na ndugu yake, na mambo ya namna hiyo. Na katika lugha nyingine ni kutukanana. Kwa hiyo ikifikia mahali watu kutukanana wakachukua ni kitu cha kawaida, kulaaniana ni kitu cha kawaida, basi tungoje maangamivu. Washaribul khamra, na unywaji wa pombe. Watu ikawa unywaji wa pombe wanaona ni kitu cha kawaida, wanaona ni sifa, wanaona ni ufahari, tusubiri maangamivu. Walabisul harira, na uvaaji wa nguo za hariri. Hii ni kwa wanaume. Wanaume wa Kiislamu ni haramu kuvaa nguo za hariri. Wattakhadhul qiyana, na wanawake kufanywa ndio wenye kupanda masteji na kuimba na kutangaza biashara na vitu kama hivyo, tusubiri maangamivu. Waktafa rijalu birrijali, na wakatoshelezana wanaume kwa wanaume, yani wakafanya ushoga. Wanisau binnisai, na wanawake kwa wanawake, yani kusagana. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ni mambo hatari ambayo Muislamu anatakiwa ajiweke nayo mbali sana. Jambo la kwanza, kulani, kutukana. Mtu ukawa unamlani mwenzako, unamtukana mwenzako, mtoto wako, mke wako, mume wako, ndugu yako, vitu kama hivyo ni vitu hatari sana. Kuna baadhi ya wazazi wanawalani watoto wao, kuna baadhi ya waume wanawalani wake zao, kuna baadhi ya wake wanawalani waume zao, wala hawajali. Na unywaji wa pombe, mtu akaona ni sifa, ni fahari, yeye akikaa pale baa naona yeye ndio amepata maendeleo makubwa sana. Na uvaaji wa nguo, hizi nguo za hariri ni nguo ambazo wameharamishiwa mwanamume wa Kiislamu kuzivaa. Lazima mwanamume wa Kiislamu akivaa nguo atizame ni nguo ya aina gani ambayo yeye anaivaa. Na wanawake kufanywa kwamba wao ndio waimbaji, wao ndio watangazaji biashara, wao ndio wapandishwaji katika masteji na hivi, jambo hatari sana. Na kutoshelezana wanaume kwa wanaume, yani kufanya ushoga, na wanawake kwa wanawake, yani kusagana. Na dunia sasa imetupelekea hawa watu wamekuwa wanaoana. Hii ni hatari, na ndio maana tunaona kila siku mara matetemeko ya ardhi, mara tsunami, mara korona. Haya mambo tunayatengeneza kwa mikono yetu wenyewe. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maangamivu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu zake siku ya Kiyama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.